Pale nina watu wana division 1 13. Sawa? Omari, naomba uandike, nitamwambia yule mama. Sawa? Wale vijana wangu 13 pale tuliahidi mwaka jana kwamba kila mtu aliyepata division 1 form 6 ana 500,000. Sawa? Kwa hiyo tuambia yule mama tukifika kule ofisini kule tufanye mchakato tulete hiyo hela pale shule. Kwa hiyo na hapa ninasema atakayepata A kwenye masomo hayo yote, sawa, ana laki ngapi? 500,000, sawa? Atakayepata A5 ana 400,000. Sawa? Atakayepata A ngapi zinazofuata? 4. Sawa? Ana 300,000, sawa? Tumeelewana? Atakayepata A3 atakuwa na laki ngapi? 2. Tumeelewana? Atakayepata A ngapi zinazobaki? 2. Ana laki ngapi? 100,000, sawa? Atakayepata A 1 ana 50,000. Tumeelewana?
Utakosa zote hizo.
Kwa hiyo uwe kwenye kategori hapo yote, kwenye aina yoyote ile, sawa?
Ukose 500,000, ukose 400,000, ukose 300,000, ukose 200,000, lakini upate 50,000.
Hiyo ni special kwa ajili ya Juani, sijaitoa sehemu yoyote wala sitaitoa sehemu yoyote, sawa?
Pigeni makofi.
Kwa hiyo kuanzia sasa hivi nataka watu hapa waanze kusoma kwa bidii. Umenielewa? Nataka waanze kusoma kwa bidii, na huko shule huko mtakakokwenda huko nitakuangalia angalia kidogo. Lakini tutaanzia hapo kwanza kwenye kujiandaa andaa kwenda shule pale. Wewe ukigongwa 500,000 mambo yako si mazuri. Form 1 hapo mteremko tu, lakini sio ya mzee hiyo hela, ni ya kwako. Umenielewa? Kwa hiyo hiyo unaipangia wewe mwenyewe taratibu zako na unapewa mwenyewe. Kwa sababu kuna mzee mmoja Kirongo juzi ananipigia simu, sasa baba, mwanangu ndo kapata ile division 1 nafanya. Nikamwambia kwani ya kwako? Hii pesa ya mtoto kwa mahitaji yake yeye mwenyewe. Sasa anaingia anaenda chuo, sio? Huyu mtoto ana mahitaji yake. Huenda anahitaji kikompyuta pale cha 250,000, 300,000, atanunua kwa hiyo hela. Lakini itamsaidia kule shuleni kutengeneza mazingira mazuri ili aendelee na masomo yake, sawa? Kwa hiyo naomba ndugu zangu tupambane, tuhakikishe kwamba wote tunafaulu, kina dada kwa kina kaka, sawa? Basi ndugu zangu mimi nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana. Sawa?